Inaelezwa kuwa Ley Matampi kuchukua nafasi ya Ayoub Lakred Simba. Huu ni mkakati wa Papa Mwenye Zahera, huenda ukatimia. Alimshauri Matampi aje acheze Coastal Union msimu mmoja, atapata timu ya Kariakoo aidha kati ya Simba au Yanga. Lakini kwa safari hii anaonekana kabisa golikipa huyu ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye msimu huu wa 2023 2024 kwenye ligi ya NBC Premier League, anaonekana kabisa kunukia kwenye timu ya wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kujivunia clean sheet nyingi zaidi kwenye msimu ambao umepita. Lakini kwa sasa mchezaji anahusishwa, golikipa huyu anahusishwa kusajiliwa na timu ya klabu ya Simba ambapo anachukua nafasi ya golikipa namba 1 ambaye anajulikana kwa jina la Ayoub Lakred ambaye naye amefanya kwa mafanikio makubwa zaidi, huku akiwa anatabiriwa naye kwamba huenda asibakie kwenye klabu ya Simba kutokana na kile ambacho amekifanya kizuri zaidi na hivyo kumfanya asiweze kusalia tena kwenye timu hiyo. Ley Matampi ni golikipa ambaye ameweza kuonyesha kiwango kizuri zaidi kwenye msimu uliopita baada ya kuweza kufanikiwa kuchukua clean sheet nyingi zaidi kuliko golikipa yoyote akifuatia na Diarra wa Yanga, lakini pia kuiwezesha timu yake ya Coastal Union kuweza kushika nafasi ya nne. Lakini kitu kingine ni kuweza kuisaidia timu ya Coastal Union kuweza kushika nafasi ya nne na kujihakikishia kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024 2025.